Mwacheni baba aende, na sisi wana UDA tuweze kupata fresh air, manake hii hewa ilikuwa imechafuka sana. Angalau baba kama ameenda kule.
Mbona wanatuma Olusegun Obasanjo aje ashawishi baba aende Addis Ababa? Kwani baba hakujua kama hiyo nafasi iko? Hii ni political game. Hii ni political what? Game.
Ni mfano tunaongea. Raila afe sasa hii nani atapewa? Ni mfano, ni mfano, ni mfano. Tumesema mfano. Ni mfano, yani tumesema mfano. Ni swali nauliza. Mtampatia nani sasa nyinyi akifa sasa hii?
Kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga kupata kazi AU imewaacha baadhi ya wafuasi wake kuwa na maoni tofauti, wengi wakiweza kuisifia hatua hiyo, huku wengi wakiweza kuikashifu hatua hiyo wakisema kuwa hiyo ni political game ambayo Rais William Samoei Ruto na naibu wake anaweza kuitumia ili kuweza kuzima siasa ya wanaazimio miaka zijazo. Hayo ni maoni kutoka kwa Bunge la Wananchi la Likoni, wakaweza kujadili huo mswada. Usikose kutusubscribe kama Van TV Media. Iwapo tutapost kila story, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kututizama.
Kwa majina naitwa Jeremia Kapala, Bunge la Mwananchi Likoni. Kusema ule ukweli, Mheshimiwa Raila kwenda katika kuwa CEO wa African Union si vibaya, kwa sababu tukiangalia political career yake kule kwenye ametoa Kenya mpaka akaifikisha hapa, tumeona kazi yake. Sasa katika mtazamo wangu, sijasema ni mtazamo wa Kenya yote ama ya Wakenya wote, mimi nasema kama mbunge wa Likoni, katika mtazamo wangu mimi naona akienda pale kwa ile ofisi, si kwamba ati sisi watu wa Azimio tumepoteza, ama si kwamba sisi watu wa Azimio tumewachwa yatima. Hatujawachwa yatima, kwa sababu katika ile ofisi anaenda ni maneno yanapikwa pale ya Afrika mzima. Kwa hivyo hata pia akiwa ako pale atakuwa ana usemi katika hii serikali ya Kenya. Kwa hivyo wafuasi wa Mheshimiwa Raila wasifikirie ati akienda kule kuna hasara tunapata. Hakuna hasara tunapata. Pili, tukiangalia tumeambiwa ati hard work pays. So katika ile kazi yake ambayo ameifanya hapa Kenya, akiambulia patupu, akifanya hapa, akiangalia patupu, naona wacha ni vizuri aende kule atengeneze pesa yake mzuri ya uzeni, kwa sababu hapa Kenya amejaribu kutengeneza, lakini anaambulia patupu, na si kwamba ati huwa hapati, anapata. Hata mimi siogopi kusema wazi peupe, wajua mimi wasiogopiki. Hata hii ya juzi alishinda, lakini kwa sababu ya zile nchi ambazo ni vibabe waliona msimamo wa huyu mzee hatutambeba kama kibaragosi, wacha tuende kwa mtu ambaye tunaweza tukambeba kama kibaragosi. Ndio maana ukaona ya kwamba Ufaransa, Uingereza na hiyo nchi nyingine sijui nchi zilikuwa karibu nchi tatu walipendekeza, wakasukuma wakasukuma mpaka tukafikishwa hapa tumefikishwa. Mimi kitu ambacho nitakachomuomba Mheshimiwa Raila akienda kule, kwa vile ile ofisi inatetea maslahi ya Afrika mzima, asisahau Kenya. Wakati anaposikia uchaguzi wa chair wa EIPC na makommissioners wanachaguliwa, afungue macho kabisa, aone hivi, aone kabisa, je, pale ni haki inatendeka ama kuna dhuluma inatendeka? Kwa sababu sisi tulikuwa tuna matumaini makubwa na yeye, wakati serikali inatufinyilia anapiga kelele kidogo, mambo yanakuwa kuna ulegevu fulani. Kwa hivyo akienda kule asilale, aangalie Kenya na macho mawili. Wakati IEBC inachaguliwa aone, je, kuna haki? Wakati mambo fulani nataka kubadilishwa kwa katiba, kama sasa hii tunaenda miaka 10 imemalizika kutoka katika ile katiba nyingine ya imalizike. So kwa hivyo wakati kama kuna ene kitu kinachofanyika kama kinahusu referendum, referendum ifanyike. Tusipelekwe hivi na vile na hivyo. Akiona tunapelekwa vibaya, kwa vile ile ofisi ina nguvu, atutetee. Kwa hivyo wafuasi wa Mheshimiwa Raila hatujapoteza, wacha tumwombee mzee aende kule ili atutetee.
Mimi naitwa JF Kennedy kutoka bunge wa Likoni. Mimi nina mambo matatu, tena ni machungu sana. Hii message natuma kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, wewe ni baba yetu hapa nchini. Ukiondoka je? Shika. Ukiondoka je, ukienda nje tutabaki na nani? Sababu gani? Ukiwa Kenya wewe ndio opposition leader. Hakuna mwingine like you. Saa hii ukiondoka, Mwenye ataenda kugombania urais na Ruto ni nani? Kwa sababu wale ni waoga wote. Hakuna mwenye atashindana na Ruto amteme Ruto nje isipokuwa baba peke yake. Kuna wabunge wengine ambao wanasema tunaenda kumsaidia baba kule juu. Ole wenu leo. Baba atakamata kiti saa hii anaenda nje. Nyinyi mtapelekwa na nani? Mtaenda kusaidia nani? Huku Kalonzo hamtaki. Saa hii juzi mlikuwa unasema hampendi Kalonzo, kuanzia Siaya, Bondo, wapi sijui Kenya nzima, kama wabunge wa ODM hamtaki Kalonzo. Baba anaondoka kama kinara wa ODM, nani utasimama naye? Utasimama na nani? Ikiwa mwenye unamninginia kwenye koti lake anaondoka leo hii, ama mtaenda naye Addis Ababa? Mtaenda kusimama kule pia? Kule hakuna nafasi yenu. Nafasi yenu iko Kenya. Mimi kwa maoni yangu sitaki baba aende Addis Ababa. Nina some few reasons. Ya kwanza, hii ni political game. Hii ni political what? Game. Sababu gani? Mbona wanatuma Olusegun Obasanjo aje ashawishi baba aende Addis Ababa? Kwani baba hakujua kama hiyo nafasi iko? Hakujua kama nafasi iko? Na kama kuna nafasi iko, mbona Wakenya wote watuma barua yao waende wachuje mtu mmoja? Mbona ni baba peke yake? Baba, baki Kenya tupate haki yetu. Saa hii ukiondoka hakuna maandamano tena. Hakuna maandamano tena Kenya. Kalonzo hawezi maandamano, Eugene hawezi maandamano, Martha Karua hawezi maandamano. Wanasema ni uoga, wanataka tu pesa waweke mfukoni. Jambo langu la pili, nataka baba abaki Kenya, asaidie wale ambao hawajiwezi. Kwa sababu gani? Bila baba wale wanakandamizwa. Kenya imebakia wale ambao wamejitoa. Kuna difference between wale wanayo na wale hawana Kenya. Tuna nchi ngapi Kenya? Nchi mbili, nchi ambayo wanayo na wale hawana. Na hiyo gap ni kubwa. Hatuwezi unganisha hiyo gap saa hii unganishwe. Mwenye anaweza unganisha hii gap ni baba peke yake. So tunakuomba baba, remain in Kenya. Pesa ambayo ushatafuta almost 30 something years inakutosha.
Kabisa.
Usitoke. Kama unanisikia leo, mimi ni mwananchi, ni mbunge kutoka Likoni, bunge la wananchi. Na naomba baba, wacheni siasa duni na baba. Oh, mara unasema baba anafanya nini, lakini mwisho unamwambia baba aende. Baba usiende.
Kabisa.
Hata kama nilikuwa kwenye ile mrengo, lakini wewe ni baba wa kitaifa. Si baba yangu peke yako kama si wale wengine peke yao. Wewe ni baba ya kitaifa. Ukiondoka tutabaki mayatima.
Kabisa.
Baba usiende, hiyo ni political game. Olusegun ametoka wapi kwao? Amekuja kushawishi baba Kenya aende. Kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Kwao hakuna mtu. Katika Afrika mzima Kenya ndio kuna mtu. Baba, juzi ulishika ile post katika AU. Ni kana kwamba walikufunga mkono nyuma. Hatukuona infrastructure in Kenya ambayo imesema ya AU hapa Kenya. Ama kuna barabara ya AU? Iko. Hebu tuambieni, kuna barabara baba alijenga kama ya AU Kenya? Iko.
Hakuna.
Wasikudanganye tena, ile post wataikutumia kwa matakwa yao, kwa sababu viongozi wa hiyo kikao ni hawa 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 walanguzi presidents, si wewe. Wao ndio wanakupigia kura leo hii ama kesho Jumamosi watakupigia kura kuwadanganya Raila ameshinda. Umeshinda, mtakaa chini yao. Mmoja wao ni Ruto wenu, ama si kweli? So mimi naomba baba asiende. Jambo langu la mwisho, hii ni kwa Wakenya sasa pamoja na baba. Tuwache propaganda in Kenya ndio tusonge mbele. Sababu gani? Hapa kuna propaganda ambayo inaenezwa ya kwamba ODM, Jubilee, sijui nini ni maadui. Msiweke adui katika nchi yenu, hamtasonga. Tuwache siasa, uchaguzi ikiisha watu waendelee. Saa hii hatuna IEBC Kenya na baba anaondoka. IEBC itawekwa na nani? Kesho akipigiwa kura, kesho Monday hatakikani kule. Atashiriki akiwa IEBC wanachaguliwa? Atashiriki?
Hatashiriki.
Baba atashiriki ikiwa IEBC atachaguliwa Kenya?
Hatashiriki.
Na baba akiondoka IEBC hajachaguliwa, Wakenya watachagua nani? Si bado watalia wamedhulumiwa? Sitaki tudhulumiwe Kenya. Baba baki Kenya. Asanteni.
Yes, wananchi wapendwa, wananchi mpendwa, mimi nasema hivi, Hii maoni ya Mheshimiwa Raila kwenda kutafuta kazi, hata wakati ule uliopita pia alikuwa kwa hii kazi ya African Union na alisimama urais kama ako kwa hii kazi. Wajua wananchi hawajui ya kwamba hakuna kipengee kinachosema ya kwamba Mheshimiwa Raila akipata hiyo kazi hiyo itamzuia kusimama. Hakuna kipengee kinamkataza ya kwamba wewe ukipata hiyo kazi inamzuia kusimama. Ya pili, Mheshimiwa Raila, ninajua Kenya Kwanza wanacheza game yao clean, wanataka njia ya wewe kuondoka katika hii arena because pressure washajua ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwatatiza isipokuwa ni wewe. Sasa kile sisi tunasema kama wafuasi wako, sisi tunakuomba hivi, kazi chukua na urais usimame, kazi chukua na urais usimame, because hata hiyo government ambayo iko kwa sasa washajua ya kwamba wamefail, na the only person ambao anaweza kuwapa pressure na wakaondoka kwenye hii kiti ni wewe. Tafadhali tunasema hivi, chukua vyote, chukua kazi na chukua, usiwache wananchi ukasema unaenda ng'ambo, sijui unaenda wapi. Sisi tunajua kwamba hata serikali iliyoko hivi saa hii, hata kura zikiitishwa leo, ile kura walizopata last election hawezi pata tena. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunasema ya kwamba Mheshimiwa Raila, tunasema ya kwamba kiti hicho chukua, lakini kusimama usiwache. Sisi tuko na wewe.
Mimi naitwa Jitu lilobwaga mikoba kutoka Likoni. Nimeangalia kwanza kulingana na ile hali iliyoko. Mimi kama jitu lilobwaga mikoba linangoja kupotea, nimeona kuwa mwacheni baba aende na sisi wana UDA tuweze kupata fresh air, manake hii hewa ilikuwa imechafuka sana. Wana UDA wapate fresh air nao kidogo, angalau baba kama ameenda kule, watu wa UDA wapate fresh air kidogo, manake tulikuwa hatuna pumzi, lakini sasa hii tumepata hewa kidogo, pumzi ya kupumua, kwa sababu tumeona sasa ilikuwa tumewekewa giza kidogo, lakini sasa tunapata fresh air ya kupumua kidogo. Mwacheni mzee aende kidogo, angalau aweze kupumzika na aweze kuresign katika kile kiti, si kwa ubaya. Mwacheni aende akapumzike kidogo. Na waomba watu wa chama cha ODM, mwacheni mzee aende kidogo akapumzike kidogo, apate fresh air. Huku atachangia pia huku katika usimamizi wa rais, anaweza kuchangia pia, kama sababu ni chama chake kile, lazima achangie. Atataka rais nani na anataka vipi, lazima hiyo atachangia, hawezi kuwa asichangie. Lakini mwacheni kile kiti mzee naye kidogo angalau apumue. Ametoka mbali kwa siasa sana, tena mbali sana. Afadhali pia ampatie mtu mwingine naye kidogo amuunge mkono, aweze kusimamisha mtu mwingine naye kidogo aweze. Kama kuna Kalonzo, kuna wengi pale katika chama chake, si yeye peke yake. Mpatieni mtu mwingine naye kidogo. Huyu ni mzee pia, mpatieni kidogo apumue bwana. Apate rest kidogo. Atakuwa ataanguka na pressure bure, alafu sasa akienda mtapata tabu sana. Lakini kweli Raila mimi namsupport, amechanua Kenya sana na ni kiongozi shupavu. Siko ubaya, hakuna kiongozi shupavu kama Raila, siwezi kudanganya kabisa, hakuna hapa Kenya sasa. Yeye amechanua hii Kenya na anamwelekeza rais pale ambapo anakosea, anamwambia hapa ni makosa, fanya hivi, na watu wanamfuata. Si kiongozi mbaya bwana. Katika hii Kenya yeye ndio kiongozi shupavu, ndio maana ukaona yule anataka kuchaguliwa katika kile kiti. Kwa hiyo mimi maoni yangu naona wazee, msikasirike sana, mwacheni aende angalau kidogo, apumzishe watu wa UDA wasipate pressure sana, wapate kupumua kidogo. Raila ni kiongozi bwana, siwezi danganya, ni kiongozi na amesaidia Kenya kwa mambo mengi sana. Mimi kama mwana wa chama UDA kweli, lakini nikiangalia njia nzuri ni njia nzuri, njia mbaya ni njia mbaya. Naona njia mbaya ni njia mbaya, njia nzuri ni nzuri. Mtu akifanya vizuri mwambie amefanya vizuri, lakini Raila pale amefika amefanya vizuri sana. Kwa hiyo kimaoni yangu, maoni yangu sio Wakenya wote, wale ambao wanaona, mimi naona pia mzee sasa pumzika kidogo, patie mtu mwingine kidogo, naye angalau at least aweze kuendeleza mtu mwingine kisiasa, naye angalau ainuke. Maanake sasa mzee mkimpatia pressure zaidi mtammaliza, ndio tutakuwa tumekosa kabisa. Sasa hiyo itakuwa ni hasara kwetu, unaona. Kwa hiyo nawaomba wanachama wa Kenya wenzangu, mwache mzee kidogo, kama atapewa apewe naye kidogo, apumzike kwa uzuri, lakini si kwa ubaya, maanake mtampatia pressure bure, ataanguka. Wengine wanakonda, wengine wananona. Sasa unaona pale katika kiti, lakini mpatieni naye at least rais wetu naye kidogo aanze awe kama Musalia kidogo, aweze kunona naye kidogo, maanake amekonda sana kwa pressure. Mwacheni kidogo naye apate kufura mashavu kidogo, apate fresh air. Mwacheni mzee aende Ethiopia, awekewe ofisi kule Ethiopia kidogo. Ya. Ni maoni yangu, lakini si kwa Wakenya wote. Wale ambao watakuwa ni sawa wataweza kumsupport, lakini mimi naona mwacheni kidogo mzee.
Niko na swali.
Mwacheni, mtamuumiza bure.
Mzee, swali. Mzee anasema tuache Raila aende AU. Na kuuliza swali moja.
Niulize.
Huu Rais Ruto Ni nani anaweza nani anaweza kumwendea umundu kwa mundu? Kwa sababu saa hii Raila akienda, mafuta tunajua itaongezeka.
Mafuta imeshuka sasa.
Sikiza, itaongezeka, unga itaongezeka, kila kitu itaongezeka.
Mafuta imeshuka. Sasa hii imeshuka.
Sasa ni nani katika hata pale Azimio anaweza kuita maandamano mpaka tuende barabarani kama Raila yuko? Hebu nitajie saa hii nani?
Utatoka mwingine bro.
Tuende barabarani, tuende kuandamana.
Kunaweza kutoka mwingine pengine.
Ni nani?
Kunaweza kutoka mwingine katika ile grupu yake pale, kunaweza kutoka mwingine.
Nani?
Hiyo kasumba achana nayo ya kwamba Raila hiyo kasumba achana nayo.
Maoni yako ukiona ni nani wewe? Katika wewe ukiona ni nani? Unajibu. Unaona? Moja ni moja. Unaona? Kuna mwingine anaweza toka katika ile grupu yake hapa nyuma.
Utatoka mwingine.
Yule mzee maana msimuue mapema, mwacheni na asiwe na pressure kidogo.
Hata wewe unaweza toka. Hata wewe unaweza toka.
Anachangia pia hiyo mambo, atachangia pia hiyo mambo.
Mimi upande wangu naona kama umesema tu Raila aende Ruto apate fresh air.
Maoni yangu naona namna hiyo.
Kwa hivyo kuna mahali Raila anamfinya nayo Ruto.
Anafanya fresh Kenya wote wana furaha eh.
Amefinywa mahali. Kuna mahali Ruto, yani kuna mahali Raila amefinya Ruto. Sasa mimi kwa upande wangu nasema Raila akienda, mimi naona Raila akienda, mimi naona Ruto atafanya kenye anataka sasa.
Anatusaidia Wakenya, yani Wakenya, anasaidia Wakenya. Anasaidia Wakenya. Anasaidia Wakenya.
Atafanya kenye anataka, lakini saa hii hawezi fanya kenye anataka kwa sababu Raila anamzuia vitu vingine, kwa sababu akifanya maandamano tunaenda barabarani na Ruto anaogopa maandamano. Wewe bilioni 2 ikipotea kila siku utakubali?
Hatuwezi kubali.
Sasa ndio maana unaona Ruto anamheshimu Raila, anataka chao saa hii amekuja mkia kwa sababu ya Raila. Sasa Raila akiondoka, sasa tuache yatima, kila kitu itaongeza mpaka chumvi.
Sasa ni mfano na akijiondoa
Saa hii
Ndio hiyo anajiondoa.
nijibu
vile saa hii anajiondoa saa hii. Ndio niambie ni nani kigogo pa?
Ndio hiyo anajiondoa.
Tuulizane maswali vizuri
Ndio nasema saa hii akijiondoa kisiasa, ndio saa hii anajiondoa.
Ndio anajiondoa
Unajua
Nani mheshimiwa?
sasa.
saa hii anda AU.
Ndio anajiondoa.
Hiyo tayari anajiondoa kisiasa. Ndio mimi nakuuliza wewe mzee. Sasa ni nani atakuwa tishio kwa Ruto?
Si Kalonzo,
Kalonzo.
Kalonzo watermelon bwana.
Kalonzo, Kalonzo yuko pale Kalonzo.
Ule ni tikiti maji watermelon.
Yeye ndiye amemwamini Kalonzo sasa.
Kalonzo ni watermelon.
Tupatie mmoja basi.
Hebu angalia, tupatie mmoja,
Babu Owino.
Sikiza, wewe, sikiza, nisikize.
tupatie mmoja. Tupatie mmoja, tupatie mmoja.
Wakati baba alienda kuapishwa bunge la wananchi, ulimwona Kalonzo pale na Mudavadi? Ulimwona Kalonzo wakati Raila alikuwa anaapishwa kule bunge nini? Ulimwona? Hakuenda. Kwa hivyo Kalonzo tuna imani na yeye na Azimio.
Sasa ni nani ambaye anaweza kuongoza katika pale?
Tupatie mtu basi.
Sasa ndio Raila asiende.
Amechoka mzee,
Amechoka mzee, amechoka, amechoka.
Amechoka kama sikiza.
Mbona mlazimisha na amechoka?
Sikiza, nisikiza hapa journalist. Oburu Oginga alisema kama mimi ni bado ni mdogo, mbona mnasema Raila atamezeka na mimi Oburu Odinga bado mimi ni mdogo?
Amechoka. Wewe unalazimisha mtu afanye kazi na amechoka.
Oh, hapo sawa, lakini
Aenda basi Raila.
Oburu alisema bado yeye ni mdogo.
sasa hapo ni sawa, hapo sawa.
Mbona mnasema Raila ni mdinga? Raila anaweza kufanya kazi bado ni mdogo. Sawa?
Amezeeka. Mimi nimeongea maoni yangu kulingana kuwa amezeeka na mzee,
Mwache Raila akapumzike.
Na Oburu Odinga
mtampatia pressure bure yule mzee, ndio maana nimesema hivyo. Hakuna mwingine. Unaona? Nasema asanteni sana.
sawa,
Kwa sababu amesaidia wafuasi wake. Wafuasi wake ni kama wamekuwa sugu, hawasikii, wakiambiwa wasiende maandamano hawasikii. Sasa mimi nasema hivi, yuko na huruma sana huyu mzee kusema mimi acha niende nipumzike kisiasa. Umeona? Kwa sababu wafuasi wake kuanzia sasa hawatakufa tena kwa sababu ya maandamano. Kwa hiyo tunafurahi pia sisi tutapata kiongozi mwingine wa upinzani mwenye ataanza mwamko mpya, atakuonyesha mambo mengine tofauti ya kufight na serikali, sio mambo ya maandamano. Umeona? Kwa hivyo mimi nafurahia sana kuona huyu jamaa ameenda, naenda apumzike, afanye kazi kwa amani, na tutapata mtu mwingine mwenye atatusaidia kiupande wa upinzani.
Kwa majina naitwa Agri Lusimba. Mimi ni bunge la mwananchi wa Likoni. Mimi ninasema ni vizuri sana mzee kwenda kufanya hiyo kazi, kwa sababu mzee kila siku amechoka, na wakati ashapewa kazi waje atulie. Hii Kenya kuna watu wenye wanaweza sukuma opposition, wakina watu kama wakina Joho, wakina Oparanya, wakina Kalonzo. Kwa hivyo awachie vijana kazi wasukumane na nini na serikali. Kwa hivyo mimi naunga 100% mzee ndio fanya kazi, hata ukiretire utasukuma hao vijana wako polepole, watakuwa, kwa sababu wakati wewe unaisha nguvu, lazima uache ule mtu mwenye atafahamu na gani ako na nguvu, kwa sababu wewe utakuwa miaka zote. Kwa hivyo anza kutengeneza timu yako kama na wakina Joho, wakina Oparanya, wakina Wajackoyah. Mimi nimeunga uende ufanye kazi utulie, kwa sababu hii mambo ya pressure kimbia huko na huko na huko na serikali na tear gas inaweza fanya ukakufa haraka. Kwa hivyo wewe ndio fahamu na gani, enda ukakae chini utulie, utengeneze Afrika, ututetee maslahi yetu ya Kenya, upeleke huko. Kwa hivyo mimi nimeunga mkono 100% mzee, enda ukapumzike, na wakati unapopumzika tengeneza timu yako isukumane na nini na serikali, kwa sababu wakati unapoona maandamano, hii maandamano saa zingine huwa haizai matunda. Sasa ukiwacha wale wakina nini watasukumana na serikali na nchi itaendelea vizuri, na utakuwa kama koji wao. 2027 chukua watu weka mbele, vijana ng'ang'ana na serikali.